Mheshimiwa Spika, nakumbuka kwenye bajeti ya mwaka jana tulilalamika sana juu ya vifaa vya utendaji kazi kwenye halmashauri nyingi. Waziri aliahidi na ametekeleza hili kwa vitendo na tumeona vifaa na kwenye halmashauri zingine zimefika. Mheshimiwa Spika, tulisema, mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC, tulilalamika sana juu ya uwepo wa kukosekana kwa bodi ya NHC. Nimshukuru sana waziri kwa kulifanyia kazi na kuhakikisha bodi inapatikana na sasa kazi inaweza kufanyika vizuri na hata malalamiko mengine yale yaliyokuwa pembeni yanaweza yakaanza kufutika haraka. Sasa Mheshimiwa Spika, nijikite kwenye swala la urasimishaji wa makazi. Swala hili Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba ziko changamoto nyingi sana na wananchi wengi sana kwenye taifa hili waliokuwa wamepoteza amani leo naamini wanayo amani kubwa. Waliokuwa wamepoteza matumaini leo naamini wamerejesha matumaini, na wale waliokuwa wanaenda kuwa masikini wa kutupwa leo wamerudi kuwa na uhakika wa kuendelea na utajiri wao. Mheshimiwa Spika, maeneo mengi nchi hii yalikuwa yameshachukuliwa, yamejengwa na wananchi. Wananchi wengi wamekaa kwenye maeneo ambayo hayakupaswa tena kuwa ni maeneo ya makazi, na hii inatokana na michoro mingi nchini kutokusimamiwa vizuri pale inapokuwa imeshachorwa. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Waziri Lukuvi kwa jambo moja kubwa la kuamua kurasimisha makazi. Leo tunazungumza hapa sisi kama Nyamagana pamoja na jiji la Mwanza kwa ujumla, zaidi ya makazi 12,000 wamepata hati za makazi. Mheshimiwa, hili sio jambo dogo. Tumia nafasi hii kuwashukuru sana watendaji wa mamlaka na hii ardhi kule Mwanza jiji pamoja na manispaa ya Ilemela. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Spika, na mimi niendelee kuwatia moyo. Hakuna kazi kubwa kama kuwatumikia wananchi wanyonge ambao wanahitaji kupewa ahueni kila siku ili waweze kuendelea. Swala la bomoa bomoa, Mheshimiwa Spika, bomoa bomoa hii Mheshimiwa Waziri na leo tena amesema mwananchi ambaye yuko kwenye eneo ambalo halihitajiki kuweka barabara, eneo lililotengwa miaka iliyopita kama limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa kitu kinachoweza kujengwa eneo jingine, tumwache mwananchi huyu asivunjiwe nyumba ili aendelee kuishi na tumrasimishie makazi yake. Lakini zaidi ya yote Mheshimiwa, swala la mpango kabambe, naenda haraka kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Waziri, huu mpango kabambe Mwanza umefanya vizuri sana, na sisi Mwanza kama ulivyosema, na hii ni kazi kubwa inayofanywa na watendaji wa ardhi wa jiji pamoja na manispaa ya Ilemela na kile kikosi kazi kilichotengenezwa kwa ajili ya kusimamia mpango kabambe. Yako maeneo Mheshimiwa Waziri hayana sifa ya kupimwa, kwa maana ya kwamba yanayo sifa lakini yako kwenye maeneo ya vilima. Mheshimiwa Waziri, unajua sisi Mwanza tuna milima mingi na wakazi wengi sana wamejenga kwenye vilima, hasa vilima vya kule Isamilo, Mabatini, Igogo, lakini hata maeneo ya mbugani. Sasa jambo peke yake Mheshimiwa Waziri, maeneo haya hayawezi kupewa hati za miaka 90 kama wengine, lakini umezungumza swala la leseni za makazi. Mheshimiwa Waziri, nikuombe hii 5,000 kule Mwanza ni nyingi sana, wakazi kule milimani wanaweza kutoa fedha hii wakati wowote. Nikuombe uje Mwanza uzungumze na wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya milima, uwapatie leseni za makazi ili na wao waweze kuwa na uhakika na maeneo yale, ili mpango kabambe utakapokuja, Mheshimiwa Waziri, kusiwe na tatizo tena, mtu awe na uhakika anayekuja kwa ajili ya kutwaa lile eneo ajue anazungumza na nani ambaye atakuwa tayari kumwachia lile eneo kwa ajili ya kuendeleza mpango. Na wananchi hawana tatizo, wako tayari na wamekuelewa sana. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Waziri, niseme tena, umeondoa umasikini kwa Watanzania wengi, umeondoa unyonge kwa Watanzania wengi, na zaidi ya yote endelea kusaidia maeneo mengi bado yanaweza kutaka kubomolewa. Kwa namna ambavyo unatuongoza, maelekezo haya yaende mpaka kule kwenye kata, yaende mpaka kule kwenye halmashauri, ili tuweze kuwasaidia wananchi hawa. Mheshimiwa Waziri, kujenga nyumba ni miaka 10, na mimi nawashangaa hata ndugu zangu wanaolalamika. Nilikuwa naona hotuba hii, lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika alishatoa mwongozo mzuri, na mimi nisirudie kule, lakini niseme maeneo yote ambayo kwa kweli yanastahili kuacha njia kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Leo ukienda pale kwa Kubenea, pamoja na kwamba kulikuwa na majonzi, lakini leo ni faraja na hata eneo linaongezeka thamani, Mheshimiwa Waziri. Kwa ni lazima tuwe tunafika sehemu nyingine wakati fulani tunaona hili ni sawa, lakini tunafahamu Maumivu yanaingia kwa kasi na yanatoka polepole sana. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tunaomba muendelee kutusaidia na kulisaidia taifa hili ili tuweze kusonga mbele. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na Mungu akubariki. Na jana nimeona umefanya kazi nzuri sana ya kutoa tuzo za Mo Award kwa wachezaji wa Simba. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Spika. Hii ni kazi.